Baada ya kupata taarifa hii, ambapo leo hii katika jambo hili alitakiwa awepo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi, anatambua juu ya jambo hili kubwa, amelipa uzito, amelipa heshima, lakini kutokana na changamoto mbalimbali basi na yeye aliniagiza nije nimwakilishe na nitoe salamu zake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapa pole wafiwa wote, anasema ili jambo lililotokea sisi wengine tunatoa tu pole, lakini mfariji mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila jambo tumtumainie na tumtegemee yeye Mwenyezi Mungu, kwamba kwenye kila kitu tunachokifanya tukumbuke asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwamba kwanza pumzi hiyo aliyetubariki na aliyetupa hiyo pumzi awe sehemu ya kipaumbele, tumkumbuke kwenye kila jambo tunalolifanya. Lakini la pili, amezungumza vyema kwamba katika maisha tutangulize thamani. Maisha yetu lazima yawe thamani, na ndio maana tunawote ni mashuhuda ndugu yetu ambaye ametangulia, umati huu ambao umejumuika hapa unasadiki kwa vitendo kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu vyema, ilikuwa mtu ambaye alikuwa anaishi na watu kwa amani na upendo, ni mtu ambaye ameacha alama ndani ya mioyo ya watu, na ndio maana umati huu umejumuika hapa. Nami niendelee kutoa pole kwa ndugu yetu kiongozi DPP, wewe pamoja na familia nzima, watumishi wote, kwa kuondokewa na kipenzi ni ndugu yenu ambaye mlikuwa mnafanya kazi naye muda wote kama familia moja.
Kwa niaba ya watumishi wa Ofisi ya Taifa Mashtaka, tunawapa pole sana familia ya Judith na watoto, ndugu na waombolezaji wote. Bwana Peter Maugo alikuwa ni mmoja wa viongozi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa msiba huu ni mkubwa sana kwetu. Lakini tunajua namna ambao familia wameumia kutokana na msiba huu. Kwa hiyo tunawapa pole sana na tunaendelea kuwaombea kwa Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hiki cha majonzi. Mungu awabariki na Mungu awashike mkono. Asanteni sana.
Ufuatao ni wasifu wa marehemu Peter Busolo Maugo. Kuzaliwa. Marehemu Peter Busolo Maugo alizaliwa mnamo tarehe 5 Juni 1976 akiwa ni mtoto wa 11 katika familia ya mzee Busolo Maugo Busolo Lulinga na Bi Eliada Nyanyama Mlasila, kati ya watoto 12 waliobarikiwa nao. Elimu. Marehemu alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Buraga katika wilaya ya Musoma mkoani Mara kuanzia mwaka 1983 na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1989. Baada ya kuhitimu darasa la 7 alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Idaru iliyopo katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kuanzia mwaka 92 hadi mwaka 1995 alipohitimu kidato cha 4. Aidha, marehemu akiwa sekondari ya Idaru aliweza kubatizwa mnamo mwaka 93 na kuwa msabato mkamilifu. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari ngazi ya kidato cha 4 alijiunga na masomo ya elimu ya juu katika shule ya sekondari ya Mkwawa kuanzia mwaka 1996 mpaka 1998. Marehemu alijiunga na masomo ya elimu ya juu yaani ya shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Tumaini mkoani Iringa kuanzia mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2003 katika fani ya sheria na kutunukiwa shahada ya sheria. Aidha, marehemu alisomea mafunzo ya wakili na kuwa wakili msomi, na kwa nyakati tofauti katika kipindi chake alijiendeleza na kuhudhuria mafunzo na kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ajira. Marehemu Peter Busolo Maugo aliajiriwa katika utumishi wa umma mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2005 Na kuthibitishwa kazini tarehe 26 Juni mwaka 2006 katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kada ya wakili wa serikali daraja la pili. Mwaka 2008 alipandishwa cheo na kuwa wakili wa serikali daraja la kwanza hadi mwaka 2012. Marehemu aliendelea kufanya kazi katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali mwaka 2012 hadi 2013 kwa cheo cha wakili wa serikali mwandamizi, ambapo katika kipindi hicho aliazimwa kwa miaka miwili katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa cheo hicho hicho cha wakili wa serikali mwandamizi kuanzia mwaka 2013 mpaka 2014. Mnamo mwaka 2014 marehemu alipandishwa daraja na kuwa wakili wa serikali mkuu kuanzia mwaka 2016 mpaka 17. Aliazimwa tena kwenda Baraza la Taifa la Mitihani, na mwaka 2018 kulitokea mabadiliko ya uboreshaji wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu, ambapo marehemu aliendelea kuhudumu katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo mwaka huo 2018 marehemu aliteuliwa kuwa mkuu wa mashtaka wa mkoa katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Tanga, na alihudumu kwa nafasi hiyo mpaka mwaka 2020 na alihamishiwa makao makuu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mnamo tarehe 2 Juni 2021 marehemu aliteuliwa kuwa mkurugenzi msaidizi katika division ya usimamizi wa kesi na uratibu wa upelelezi ndani ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo alikuwa ni mkuu wa sehemu ya uratibu wa upelelezi, yaani Assistant Director Coordination of Investigation, hadi umauti ulipomkuta tarehe 21 Oktoba mwaka 2024. Katika upande wa majukumu ya kitaifa, marehemu alikuwa ndiye makamu mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya kushughulikia maombi ya hifadhi ya ukimbizi nchini Tanzania, yaani the National Eligibility Committee, kuanzia mwaka 2016 hadi umauti ulipomkuta. Familia. Marehemu alifunga ndoa na mkewe Judith Alexander Rushohora tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2009 na walibarikiwa kupata watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza anaitwa Peter John Maugo na wa pili anaitwa Titus Peter Maugo. Aidha, marehemu ameacha mjane ambaye ni Bi Judith Alexander Rushohora ambaye ni mtumishi wa umma katika ofisi ya Waziri Mkuu. Kifo. Mnamo tarehe 21 Oktoba mwaka 2024 marehemu alipata ajali ya gari akiwa na mwanae mdogo katika eneo la nyumba 300 jijini Dodoma na kukimbizwa katika hospitali ya St. Camillus ambapo alifikwa na mauti. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, mtoto aliweza kunusurika na kuruhusiwa kutoka hospitali. Shukrani. Familia inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Peter Busolo Maugo katika kipindi chote cha uhai wake na utumishi wake, na tutamkumbuka daima kwa kulitumikia taifa na nchi yake kwa ari, uaminifu na kujituma. Aidha, familia pia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ndugu jamaa, madaktari wa hospitali ya St. Camillus na Benjamin Mkapa, watumishi wenzake na marafiki kwa juhudi zao baada ya ajali ya mpendwa wetu ili kuokoa maisha yake. Kipekee pia tunapenda kuwashukuru watumishi na familia ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa uliojaa upendo usio na kikomo baada ya ajali na katika kusimamia msiba huu. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kile mlichotoa.